Nafsi yangu wepasi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi
SAWAAID AI KHAA,
toka. Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongo.
SAWAAID AI KHAA.
Ulimi wa mtu ulete shukurani ya namna gani? Ni i'tirafan wa thanaa ala almuni, kukiri kumsifu yule ambaye aliyotoa neema hiyo.
Unatizama kipindi cha SAWAAID AI KHAA.
Na hili ndo tunalitamka tamka sana. Ni shukurani ya moyo ni kwa wote, viumbe wote, lakini baadaye tunamegeka kidogo katika shukurani ya ulimi. Wako wengine wanapata neema, lakini hata ile kutamka kwa namshukuru Allah kwa neema hii wala hawatamki. Lakini na shukurani ambayo inayotakiwa haswa kupitia katika mafundisho ya dini yetu ya haki ya Uislamu ni alal jawarih, kupitia katika viungo vyetu vyote, taatan wa inqiyadan, viwe viungo vyote vinanyenyekea kwa yule ambaye aliyetupa neema hizo ambazo hazina thamani ile ambayo sisi zina thamani ambayo kubwa sisi hata hatuwezi kuipata thamani yake. Viungo vyetu viwe vinanyenyekea kumnyenyekea huyo aliyetupa neema hizo. Ndio Allah akaashiria kuwa neema shukurani inayotakiwa ni ya viungo, kwa pale aliposema kutufahamisha kuwa shukurani inayotakiwa ni ya viungo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwanza nije kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali sana mpaka miguu ina mvimba. Mama yetu Mama Aisha akawa anamuonelea huruma, ambia kwa nini unajikalifisha hivyo? Akamwambia, ala uhibbu an akuna abdan shakura, je, upendi wewe mke wangu niwe mimi mja mwenye kuleta shukurani? Kwa hivyo ametufahamisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa nani, shukurani ambayo inayotakiwa ni ya vitendo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema i'malu ala Dauda shukura, nyi watu wa Daudi leteni shukurani ya vitendo. Lakini kwa kuwa Allah anatujua kwa sisi wazito kuleta shukurani ya vitendo, ndo akamalizia kwa kusema wa qalilun min ibadiya shakurishi. Shukurani zetu sana nyingi inakuwa kwenye moyo na kwenye ulimi tu, lakini vitendo tunakuwa wazito sana. Na kwa mfano tumalizie, utakuta watu wameitwa kwenye swala, fika msikitini wanaswali, baadaye wanatoka.
Unatizama kipindi cha SAWAAID AI KHAA.
Wakipita kwa majirani waliokuwa jirani na msikiti, wakiwauliza, je, mmeshindaje? Anasema tumeshinda salama, tunamshukuru Allah. Kumbe shukurani yao inaishia kwenye nini? Mdomo tu. Naona niishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
SAWAAID AI KHAA.
Nafsi yangu wepasi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi. Hii ni yako nafasi.
Kuna nukta katika maelezo ya Sheikh, kama utaona ile aya iliyosoma wala takunu kalladhina tafarraqu wa Sheikh Jadi alipogusia utofauti kati ya kutofautiana na tofauti ni kitu kinachoweza kutokea na hakiwezi kuzuilika. Yani huwezi kujenga umoja ambao hauna kabisa, sio tu mbele ya watu. Kwa mfano leo tunapozungumzia madhhabi ndani ya Shafiia kuna khilafu tele, tena khilafu nyingine za kuachana hata na imamu mwenyewe, na hata hapa sikubaliani naye. Ziko madhhabi moja ya Shafi, wako baadhi ya atbai hawakubaliani na msimamo wa imam, lakini Shafii hao Wako nyuma yake, lakini hawakubaliani, wanatofautiana naye katika baadhi ya majambo. Hii kuonyesha kwamba tofauti kama haitokani na mifarakano si shida, na ndio maana hii ya hapo sasa imeatifiwa, manake wala msiwe kama waliofarikiana. Wakifarikiana watu, hata ile kuvumiliana katika tofauti inakuwa hakupo. Ndio maana unakuta wakhtalafu, ikhtilafu hii ya hapa si ile wala yazaluna, hii sasa imetengenezwa na mfarakano. Hii sasa inakuwa ni kama pacha wa ile, ni kitu kimezaliwa tu. Maana kama ulivyoona wale watu wamefarakana kwenye lile, sasa wakaona hata msikiti haufai. Sasa kama umeona huyu katibu ndio hatumtaki, si aondoke kwenye cheo kile tuendelee kusali? Lakini kwa kuwa haifai ile imetokana na mfarakano, yeye hataki kusali na nyinyi hamtaki aswali mahala pale. Kwa hiyo tunachotaka jamii ifahamu hapa, kuhitilafiana ambako kunavumilika ni kule kwa kawaida, lakini kukizaliwa na mfarakano kunakuwa ni pacha wa mfarakano, inakuwa ni kitu kibaya, na ndio ile ukataliwa hapa kwenye aya ambayo Sheikh Kama ameisoma, wala takunu kalladhina tafarraqu. Tafarruqu ile imekwenda sasa, ndio maana utakuta sasa tafarruqu ikishatokea, basi kwa hivyo turudishie ukatibu wetu. Kwani huyu ana matatizo kwenye ukatibu? Lakini kwa kuwa hamumtaki kutokana na chanzo cha tafarruqu, basi hata mazuri yake yote yale, basi kwa hivyo tupe na ufunguo wetu. Ikiwa hivyo basi na yule mwanangu kule ulikuwa umechukua unamfadhili, mrudishe mwanangu, bora afe. Yani vitu vingi sasa vinaingilia kati hapo, ndio kinachotokea.
Yaani mwenyekiti, najaribu kutazama kwamba yani kufarikiana na kutofautiana. Yaani kwa mfano watu nazungumza kitu fulani, huyu ana uoni wake na fulani ana uoni wake, lakini yote ni wamoja ndani ya nyumba.
Huko
Inawezekana kabisa, mifano ya kawaida tu, milo yetu hii mitatu, familia moja, inawezekana huyu mmoja bwana, mimi asubuhi bwana, mimi nataka chai, mimi nataka uji, lakini ni mlo na wote mko pamoja.
hiyo ni tofauti. Mmetofautiana katika mapenzi
Haya, njoo katika mambo ya kisiasa. Siasa, huyu ana chama fulani, ana chama fulani, lakini mlengo mmoja. Njoo kwenye michezo, nyumba moja, sio kama nyumba moja, huyu timu fulani, huyu timu fulani, wanaenda enda, lakini wamoja, huyu anafurahi vyake, anafurahi vyake.
wote wa Tanzania
Yaani haijengi ile kwamba sasa hapa sasa hivi wana kwa sababu we timu fulani sijui kafungwa, yani kaleta vurugu nyumbani. Wanaongea wanaongea, baadaye wanakuja wanapatana. Kwa hiyo mimi naona kwamba hapa tatizo kubwa ni watu kutokufahamu dhana kwamba watu wanaweza wakatofautiana kimaoni, lakini ikawa ni wamoja.
na soda za rangi wanamwagiana.
Sasa watu wanajengea kwa yule bwana tofauti tofauti. Kama Sheikh alivyotoa mfano, katika madhhabi yenyewe kuna tofauti, na karibu madhehebu yote wale waliotangulia wanaokuja wanakwenda wanasoma wanakuja kukuta hapana, hapa bwana hapana, lakini wote sawa sawa, na mtu amkani imamu anasema bado mimi imamu wangu. Lakini iweje sasa watu katika umma huu wa tofauti, yani iwe vurugu kubwa, huyu aseme na mwenzake kwa ajili hiyo?
Inanikumbusha Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen katika kitabu chake Kitabu al-Ilmi, anasema hata wanasunna wanapopingana na watu wengine wanaowaona si wa sunna, bali ni wamoja, kwa sababu huyu ukimuuliza wewe kwa nini unafanya hivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kadha, na ulikuwa sema hapana, hakumuelewa Mtume alivyosema hivyo, hakuwa. Yani kila mmoja anatetea huyu anayefanya, unaona wewe hakupatia, anakukataa wewe kwa sababu anaona akikukubali wewe atakuwa amemwacha, kwa maoni yake atakuwa amemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yule kule anang'ang'ania, yani wote mnapigania, mnapambania mpatie mapito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nyinyi mnahitaji tu mbinu, busara, ili mfikie mahala kweli mimi sikuelewa vizuri. Lakini sasa ukikuza ile fajwa, ombwe ukiliweka kubwa mpaka mtu anaona huyu si mwenzangu kabisa, huyu la kumdini kumwalia dini, unafikia kusoma aya kama hizo, kitu kidogo mpaka unaona hapana, yule tena sio tumetofautiana, bali nadhani hata dini sio yake sio yangu. Jina unampa jingine na huyu anampa jina jingine. Ukiona katika viongozi wa dini wana hivi, wallahi ukifuatilia utakuta kweli huyu shekhe ana maslahi yake. Kuna baadhi ya mashekhe hasa hawa wenye brandi, wenye majina makubwa, utakuta Wafuasi wao wanakuza matofauti. Wewe unamjua Taha yule? We. Kumbe anajua Taha akiwa karibu na huyu, mimi mlo wangu pale utaharibika. Basi bora ni zahzih, nijaribu kumwekaweka kando asiwe na ukaribu naye, au akiwa na ukaribu naye ataeleza maovu yangu hapa mahala mimi nitatoweka. Ndio maana utakuta kuna tabia, jambo dogo shekhe anaweza akalikuza mpaka kuona kumbe wale kina Ndauga si Waislamu wenzetu wale, kumbe namna anavyokuza volume ya lile jambo, kitu ambacho hakipo. Hivi vitu ni vya kawaida. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim hawakusalimika. La yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, tamko la Mtume sallallahu alaihi wasallam limethibiti, asisali kabisa mmoja wenu al-asr ila Bani Quraidha. Watu wametoka, imefika muda wa sala tusali. Mtume kasema la yusalliyanna, tena kwa taakidi, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Sio maana yake hiyo. Maana yake alitaka tuhimize mwendo, ikiwezekana tufike kule. Tayari unaona utofauti wa uelewa. Hata hivyo hawa waliamua kusali na wale waliamua kweli mpaka wafike Bani Quraidha, potelea mbali, muda umepita, lakini hatukupokea riwaya kwamba walihitilafiana na ni walifarikiana, bali walitofautiana wakavumiliana. Wako wengine walioelewa naso vingine, mtu amedhani maadamu kuoga ni mwili mzima na leo kakosa maji atagaagaa kwenye tope na maudongo kama yatamara kudaba na vitu vya namna hiyo. Sasa isiwe ni sababu khilafu ambazo zimeandikwa vitabuni, hizo unazozisikia hizo ikhtilafu matali, Shafiia wanazitamka, wapo wanaosema naam likulli baladin ru'ya, na wapo wanaosema idha ru'ya alhilalu bibaladin ru'yatan fashia wajaba as-sawmu ala jamii ahli dunya. Rahmatul Umma ni miongoni mwa vitabu vya Kishafi, lakini ule msimamo wake, ikiwa ulionwa mwezi mahala popote pale, uonaji si wa kificho ukatambulika, basi wajaba as-sawmu sio kwa watu fulani, ala jamii ahli dunia. Sasa huwezi kuja shekhe ukaichukulia hii agenda kila ikikaribia mwezi wa Ramadhani unaanza upya kusema haya, unawaamsha mashetani wale kushaondoka vichwani, hiyo tatizo jipya, ili mtu hata kama alifikiria kwamba hili jambo limeisha, imekuwa kama mtu mwenye ukhabithi wa kwenye vilio. Huyu kafiwa na babake mzazi, kalia toka jana alivyokufa babake mpaka leo amezika, kila dakika anatakiwa atulizwe. Wewe umekaa siku nne unakuja unaanza upya kilio. Nyie kila mkija mnalia upya, yule anakosa muda wa kupumzika. Sasa wako mashehe kila ikifika miezi kama hii wanalianzisha jambo upya ili uoneshe kwamba tuko tofauti sana na kuharibu. Haifai jamani, tumuogope Allah. Angetaka Mungu na sisi tungekuwa hatujui hata alifu bei. Hii kwa alifu bei tunajua isiwe tiketi wala kibali cha kuvuruga jamii ya Waislamu. Tuambie jambo liko hivi, jambo liko hivi, wako maulama wanaliona hivi na wako maulama wanaliona hivi. Basi soko huria la dini ya Mwenyezi Mungu mwenyewe kule hamgoji shahidi miongoni mwetu ndio atakayeshuhudia, sitokuwa mimi wala wewe, bali Allah mwenyewe anajua. Kasibu mtu na Mola wake, hakusibu na Mola wake. Lakini wewe usichukulie ukatuna misuli ya shingo mpaka ukataka kuona wewe ndio wewe na wale sio kabisa. Hii kitu ni haramu kwetu.
Nadhani wasikilizaji wetu bila shaka ni kwamba ni agenda muhimu na ni pana.
Sawaidul Ikha, hapa hapa Africa TV.
Hii ni mifano tu. Kwa hiyo watu wana tabia kuchukua mfano tu hapa. Hii ni mifano ya kuonyesha. Na mifano tu ukiangalia inapigia kwamba jambo lenye
Onesha bwana.
kuonesha, sio kuonyesha jamani, yake sio mvua hii. Hili ni kuona kwa macho. Ndio na kuona. Kwa hiyo sasa ni kwamba jambo hili watu waone kwamba matatizo makubwa yawezekana nini katika watu. Nafsi ni watu ndio walikuwa wenye matatizo na kuja kukuza jambo ambalo halipo, ili mradi tu ifikie mahala, na watu wanafanya wengine kwa sababu ya maslahi yao binafsi, jambo liwe hivyo ndio mambo yaonekane namna hiyo. Lakini nadhani Sheikh Ibrahim naye atakuwa sasa hapa amekaa kimya muda mrefu, bila shaka atakuwa ana mshindo wa kuja sasa kutupanua zaidi katika swala hili. Sheikh Ibrahim karibu bwana, maanake muda kidogo ulikuwa kimya, unatafakari, maana ni agenda nyeti sana.
Hebu fanya ongozi,
Sawaidul Ikha,
yangu wepasi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi,
Sawaidul Ikha,
toka hii ni yako nafasi.
Sasa baada ya mwaka 93, baada ya kumaliza, nikarudi nyumbani.
Nilivyorudi mwaka 94 nimerudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nimekaa mwaka mmoja mpaka 95. 95 ile Sheikh akasema midamu mmemaliza, kwa sababu tulimaliza tulienda watatu, lakini tubahatika kumaliza tumaliza wawili. Mwenzetu mmoja tuliofika mwezi wa 5 alipata ugonjwa wa uchizi. Kwa hiyo akawa hakufanya, akawa hakumaliza. Kwa hali hiyo Sheikh naye akasema midamu mmemaliza sasa, wewe na ndugu yako, kuna ndugu yako akiitwa Rashid Hamim Saidi Rugabanya, akasema sasa nyinyi nitakuacheni madrasa hii, madrasa mliosomea, na mimi kidogo nikalime ili kujikimu kimaisha, kwa sababu hakuna mshahara.
Naye mwenyewe akawa yuko huru, anaona kabisa vijana wangu kule madrasa inaendelea.
Na kweli Sheikh akaondoka mwaka mzima, tukabaki pale. Mimi baada ya kukaa mwaka ule 95 yakanijia mawazo, nikaona pamoja na kuwa tumesoma na nilikuwa nikimwomba sana Allah na mimi angalau hatua hiyo niifikie. Nilikuwa na uchungu sana, ambapo ilifikia hatua sisi darasani laiti kama somo litanishinda, Sheikh nitalia mpaka nitashinda kusoma. Tulikuwa tunashinda kwa ushindani, tunasoma kwa ushindani. Na hata wenzangu hivyo hivyo. Yaani ilikuwa ni kundi la kipekee, tunashindana.
Mnashindana kwa kheri.
Sasa mwaka ule kanjia mawazo akasema, huko tunakoelekea baadaye kiwango hiki cha elimu kitakuwa tena si chochote wala si lolote. Mimi ilifika mwaka 96 akaja bwana mmoja, yeye alikuwa Dar es Salaam huko anasoma Markaz cha Ng'ombe. Huyo bwana sina udugu naye wa kinasaba, ila ni ndugu katika imani. Kaja kutembea kijiji kile cha kwetu kwa ndugu zake. Yule bwana alivyokuja kavaa kanzu kaweka na kilemba, iliniathiri sana.
Ulitamani mwenyewe.
Yaani nitamani sana yule bwana, kwanza alikuwa mtawadhu, mnyenyekevu, mashallah. Nadhani popote atakapokuwa akiitwa Ustadhi Juma Hassan Ntungu kutoka mwambao wa Ziwa, sehemu panaitwa Nyabrembo. Yule bwana alivyokuja pale msikitini na yule jirani yake akajitambulisha, akasema bwana huyu ni fulani anasoma Dar es Salaam huko. Kwa kweli niliathirika sana. Tayari mawazo yakabadilika. Yule bwana ikabidi nifanye chini juu kumuulizia, bwana nafikaje huko?
Kilemba nimekitamani hiko.
Shekhe, hebu nipe mchongo ukoje yani?
Eh.
Na kusema kweli mimi Dar es Salaam nilikuwa sina ndugu. Sina ndugu. Na wala sijui kwamba hata kama nikija hapa nitapakoje au nitafanyaje au nitafikia wapi. Yule bwana baada ya kuongea naye akasema, bwana mimi kama una nia ya kusoma, mimi niko sehemu inaitwa Magomeni Kagera. Mimi mwenyewe niko naishi madrasa. Kuna mtu alikuwa ana madrasa yake, kwa hiyo niko pale kama mwalimu na nalala hapo hapo. Kwa hiyo kwa kuanzia tunaweza tukaanzia, ukaja pale, halafu baadaye tukafanya mpango mwingine.
Ukaja pale.
Akipatikana mtu wa kheri basi. Kwa kweli njia niliyoitumia mpaka kufika hapa, yule bwana akaniambia wewe andaa nauli. Yeye akaenda kwao kwanza kwenda kuaga, akasema tukutanie mjini. Mzee nikamwambia mzee, mimi na wazo moja mbili tatu. Mzee akaniuliza swali, wewe unataka kwenda Dar es Salaam? Dar es Salaam unaenda kwa nani? Mimi sina ndugu. Kusema kwamba labda utafikia pale ukipata tatizo atakusaidia. Nikamwambia mimi ninaamini Allah kama kanipangia jambo hili, inshallah Mwenyezi Mungu ataniongoza na atanisaidia. Yule mzee alisikia haya maneno akasema, midamu imejikabidhi katika mikono ya Allah, mimi sina neno la kuzungumza.
Hebu fanya ongoka,
Wallahi.
سواعد الإخاء.
yangu wepasi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi.
سواعد الإخاء.
Toka hii ni yako nafasi.